Bidhaa yetu ya Soil King ni bidhaa ambayo ni bidhaa asilia, haina kemikali, lakini tumejikita katika kulinda afya ya jamii na kuboresha mazingira na kuinua kipato cha mkulima kuanzia kwenye kaya, ikiwa na maana kwamba unatumia gharama nafuu za uzalishaji. Bidhaa yetu imetengenezwa na mabaki ya kinyesi cha mifugo, vile vile mkojo na mabaki ya mazao kama majani ya mwarobaini, majani ya mpapai, kuna majani ya jatropha, yako majani karibu 10. Vile vile ni bidhaa ambayo ni ya majimaji. Majimaji, kigezo kikubwa cha kutumia kuwa kwenye majimaji, yale majimaji yanasaidia kuweka kiwango cha pH, kuweza kuwianisha asili kiwango cha tindikali katika udongo, acidity kwa kitaalamu tunaita pH. Sasa hii mbolea ina umaarufu mzuri sana kwenye kile kinyesi kwamba cha mifugo kunakuwa na wadudu ambao ndio kigezo kikuu cha kuboresha rutuba katika ardhi, na ule mkojo ni chanzo kikubwa cha nitrogen, ambapo tunafahamu nitrogen ni bidhaa muhimu katika lishe ya mmea na viumbe kwa ujumla. Kwa hiyo inasaidia vile vile kuboresha kinga ya mmea kuweza kukua kwa ubora na kuweza kutoa kipato kizuri. Ujazo wa hii mbolea yetu tumeitoa katika ujazo wa lita moja moja. Tuna bidhaa aina tatu. Tuna biofertilizer iko katika ujazo wa lita 1, tuna bioslurry ujazo wa lita 1, na vile vile tuna biorepellent inayofukuza wadudu visumbufu hasa ambao wananyonya katika majani, ambao ni changamoto kubwa sana kwa mazao haya ya majani na mengine na matunda kwa ujumla. Na hizi mbolea zetu unapoitumia unachanganya na maji. Kwa mfano biofertilizer unachukua mils 50 unachanganya na lita 1 ya maji. Na katika eka moja ya hii biofertilizer unatakiwa utumie lita 5 kuweza kukamilisha eka moja. Tukija kwenye upande wa bioslurry yenyewe kidogo iko majimaji sana, unahitaji mils 150 katika lita 1 ya maji. Nayo vile vile katika eka moja hii, kwa sababu ni majimaji, utahitaji lita 15 kuweza kukamilisha utumikaji kwa lita 1. Tukija kwenye hiyo biorepellent yenyewe unatumia mils 30 katika lita 1 ya maji, na katika eka moja utahitaji lita 3. Bei ya biorepellent na biofertilizer kwa promotion ya maonyesho ya nane nane huwa ni 3,500 kwa lita, lakini bioslurry ni 2,500 kwa lita, lakini bei ya sokoni ni 5,000 kwa lita kwa bidhaa hizi mbili za biofertilizer na biorepellent, lakini bioslurry kwenye soko yenyewe ni 3,500. Naweza kuona hapa kwamba tunampunguzia nafuu mkulima katika uzalishaji, lakini vile vile kwa sababu ni rafiki wa mazingira, ukishatumia kwenye mzao wa kwanza, kwa mfano kama hapa tuna mchicha ambao ndani ya wiki 4 unapata mazao bora, majani yanakuwa na afya nzuri na vile vile unasaidia afya ya jamii. Lakini katika mzao wa pili, kwa sababu kuna yale mabaki bado wadudu wanaendelea kufanya kazi, kiwango unakachotumia kwa awamu ya pili kitapungua kidogo. Kwa jinsi hii zile gharama za uzalishaji zinapungua, lakini mazao yako bado yanakuwa na ubora wa kufika sokoni. Kwa hiyo tunashauri wakulima wetu na wadau vijana, hii ni fursa kwa kulinda mazingira, kusaidia jamii na kuinua kiuchumi vijana wa kina mama kupata ajira kwa gharama nafuu. Lakini ukiingia kwa ukubwa wake, matumizi haya vile vile yakiwa yanatumika kwa ukubwa yanaweza yakapunguza vile vile gharama za serikali kutumia fedha za kigeni kuingiza hizi mbolea za madawa kutoka nje. Zile hela zinaweza zikatumika kwa matumizi mengine kama kununua madawa na kuboresha masuala yetu ya elimu kwa ujumla. Kwa hiyo tunahamasisha Tushirikiane na hii bidhaa ya Soil King ambayo ilifanyiwa utafiti kabla haijasajiliwa na TFRA kupitia TARI ambao ndio wadau wetu wakuu. Tutakuwepo hapa Nyakabindi hata baada ya maonyesho ya Nane Nane ili iweze kufikia walengwa. Sasa hivi tumeanza kanda tano. Tumeanza kanda ya Ziwa Mashariki, tuko na Mwanza, tuko na kanda ya kati Morogoro, Mbeya na Arusha. Kwa hiyo tuwe pamoja kujenga taifa letu kwa afya bora na kujali mazingira. Inazalishwa Mapinga, wilaya ya Bagamoyo, vile vile katika kiwanda chetu cha Elven Agri. Karibuni sana.